William, leo Gachagua na timu yake walikuwa Mulot, Bomet, Narok, yani watu wamemkaribisha na mkono yote. Kulikuwa kunanyesha, lakini amekaribishwa vizuri sana. Imekuwa opposite kwa watu wengine wenye walikuwa wanasema hata sijui kutakuwa na nini na nini na nini. Hii inamaanisha watu wamechoka na hii regime na wanataka change. Na alisema vizuri, amekuja hapa amesema vizuri, unaenda kutengeneza kabla uende utengeneze stadium Mandera, kuja utengeneze Bomet. Kabla uende utengeneze airport sijui wapi, kuja utengeneze Kerenga. Tumekaribisha Gachagua na timu yake kwa mkono yote, mpaka saa hii wametoka wameenda Kisii. Tumewakaribisha sana na mkono yote yote mawili, na anakaribishwa kila siku atuambie ukweli. Unajua siku ile alituambia ukweli kwa station zetu, kila mtu akabadilika. So William, tumepokea kina Gachagua kwa mkono yote na wanakaribishwa kila siku. Yes, saa hii ametoka ameenda Kisii. So guys, one term is unstoppable. Yes. Raila Amolo Odinga alikuwa kwa serikali na kura tukapigia William akachukua. Saa hii William ako kwa serikali, atashangaa hiyo kura tutapiga one term, tutapigia mwingine. Hatutakubali kunyanyaswa tena, hatutakubali kura zetu ziwekwe kwa mfuko tena. So William, one term. William, nilikwambia usipowatame these goons, hii nchi itajipata mahali pabaya. William, nilikwambia ukientertain goons wale wanafanya kazi na polisi, hii nchi itaelekea mahali pabaya. William, acha nikwambie, unaona hii nchi tuko na polisi, na kama hao polisi wameshindwa na kazi, waseme wameshindwa na kazi, because hatuwezi kuwa na goons wanatembea na polisi wakipiga watu wengine. William, ni nini unaelekea kwa hii kazi yote? Where are we heading kama nchi? Tunaelekea wapi kama nchi? Kama wewe head of state unakubali wanajeshi wanaenda kwa mjengo, askari wanasaidiana na goons kuattack watu wengine, na hata sio watu wengine, kuattack watu your opponents kwa kisiasa. Yaani kuna pro government goons wenye wanalipwa pesa waende wagonge mwingine. Hii ni nchi gani, William? Hata kama tuseme William, mko na akili. Akili ni kutembea na goons. Na kuna kitu nataka kukuuliza William, kwa unyenyekevu. Unafikiria sisi watu wengine hatujui kuwa goons? William, sisi watu wengine wenye tuko upinzani tunajua kukua goons, hata sisi tunajua kukua goons, na because tunaheshimu rule of law hatutaki kuwa goons. Lakini William, kama unataka goonism ishuke kwa nchi, tutakupea. Si hatujashindwa kushika mpini hata sisi kwenda kupiga rally yako ama rally ya mtu mwenye ana support serikali. Hatujashindwa, ni vile tunanyamaza. Yaani askari wamekushinda kwa control, umeanza kutumia wananchi kwenda kupiga wananchi wenzao. William, shida yako ni nini? Tunaenda wapi? Tunaelekea wapi kama nchi, William?
Niambie kwa sababu mimi sijui. Na wacha sasa nikupee solution. Kama unataka kuongoza nchi ifike 2027, neutralize goons wote. Simamisha any goonism. Kama ni askari anapigana, wacha askari abebe msalaba yake. Ni vile wewe umejua askari wakipigana watasumbuliwa kotini, umeanza kutumia raia. William, wacha askari abebe msalaba yake, akiua mtu apelekwe kotini. Wacha kutumia raia kugonganisha raia. Na nyinyi raia, nyinyi wa Kenya, kuweni na kichwa, msipewe shilingi 50, shilingi 100 kwenda kupiga mwenzako. That is not, hiyo sio Kenya. Kwa Kenya, tafadhali naomba kwa unyenyekevu tuheshimiane. Heshimu Mkenya mwenzako. Tukiheshimiana sisi wote kama Wakenya, hakuna mahali hao viongozi wataenda kama akina William. Ni uchungu sana, ni uchungu sana William, mtu kwenda kupiga mwingine because hutaki hiyo rally ikuwe hapo. Mungu asaidie Kenya, Mungu asaidie Kenya. William, yani umeshindwa kuongoza nchi, unataka kuja kuongoza Nairobi. William, yani kazi za nchi kama education, kama health, kama umaskini, yani umeshindwa kuongoza Kenya, unataka kushuka chini uongoze Nairobi. Unataka hiyo kazi ifanyike Nairobi. Hii ni ujinga ile ilikuwa ya Nimes ya Uhuru Kenyatta. Yani mnaingilia ndio mkule pesa, ndio kupatikana scandals. Kuna siku nilikuambia William, kama unataka kusupport Nairobi County, Kwa ile department ya kuokota matakataka Nairobi, hiyo department inject hiyo pesa kwa hiyo department ndio ifanye kazi effectively, because you cannot come and do contrary with what others were doing. Unajua hiyo kuokota takataka, kulikuwa na watu walikuwa wanaokota takataka already. Sasa how will you work contrary na watu? Unajua William, mimi nasemanga hivi, hii ujinga ya kuja kujiona kama wewe unafanya, yani you can do better than Sakaja, hiyo Kenyans cannot buy it. The fact that Nairobi is a capital city of Kenya, yes, it is a capital city of Kenya, but not to be governed by national government. Kama wewe uko na roho mzuri, kama wewe unatakia mazuri Nairobi, kama wewe unatakia mazuri Nairobi, unataka Nairobi ikuwe clean, inject pesa kwa hiyo kaunti ya Nairobi. Na kuna kaunti zingine hata zinataka hiyo pesa. Unaona, kama Nakuru kuna kaunti, kuna inakaribia kwa city. Kama Kisumu kuna Kisumu City. If you are, kama ulikuwa in good faith, ungeinject hiyo pesa kwa county department ya kuokota matakataka kwa nchi. Tuseme hiyo 80 million ama 80 billion ama ni 80 ngapi, ungegawa upe Nairobi kubwa like 40 hata 40 million, hiyo ingine upe county zingine zigawe, if at all ulikuwa unatakia mazuri Nairobi. Okay. Hiyo sarakasi tumejua. Hiyo ni sarakasi tumejua kutoka kitambo, na wacha nikwambie William, pambana na mambo ya nchi, wachana na Nairobi County. Nairobi County kama unataka kusaidia, saidia kupitia departments zenye zinastahili kupitia. Pambana na health, watoto hawana shule. Pambana na mambo ya SHA, SHA ifanye kazi. Unasikia William? So William, achana na Nairobi, wachia wenye wana, ama kama unataka kushuka, wewe kuwa tu shuka na, resign from presidency, Ukuje uvie for governor seat ya Nairobi.